Chukua hizi na hizo na hizi box tupa mle kwenye dustbin.
Na vitu wapi?
Dustbin. Hapo. Kutoka hapo narudi kazini.
Eh.
Okay. Kitu gani umeona tofauti ya Hello. Safi, nipe muda kidogo. Kitu gani umeona kwenye safari ya matumizi ya dawa?
Nilianza kutumia tarehe 28, maana dawa nilichukua tarehe 27 mwezi wa 11. Nikaanza kutumia tarehe 28. Kiukweli tangu nianze kutumia tarehe, cha kwanza yani ni mtu ambaye kila nikiamka najihisi nina nguvu. Cha pili, hakuna siku tangu nianze kutumia tarehe 28 mpaka leo, hakuna siku nimeamka niko off mood.
Huko?
Hakuna siku nimeamka labda niko off mood. Yani Hakuna siku yani kwa kila siku yani naenda kazini niko na furaha.
Ah, off mood.
Yani kwa kweli vitu vingi nimeviona ambavyo vimeleta mabadiliko kwangu. Naamka nina nguvu, nashinda nina furaha, nina amani. Alafu kingine, tangu nianze kutumia sasa hivi nafikiri kuna kipindi kama cha mafua hivi. Mimi sisikii kukohoa, sisikii mafua. Pale nyumbani watu wanaumwa, kazini kila mtu anakohoa na mafua, lakini mimi hakuna, sijasikia kitu chochote na sijanywa hata dawa yoyote. Ni hiyo tu ambayo natumia. Kwa hiyo yani mimi kwa kweli ni maajabu. Maana kuna kipindi kama hivi nafikiri ni mvua mvua mpaka nyumbani wanakohoa mafua nini, lakini mimi tangu tarehe 28 nakumbuka tangazo mimi nililiona TikTok. Yaani ni imani ya ajabu sana. Mungu anisaidia. Ilikuwa mchana kama ya saa 7 nilikuwa napita kwenye TikTok nikaona nikakuona wewe ulikuwa unaelezea. Nikasema hili jambo inawezekanaje? Basi niliingia kwenye peji zote. Uongo safi, niliingia Facebook, niliingia Instagram, niliingia YouTube, yani nafikiri nilikagua kote. Kwa sababu nilikuwa nawaza nisije nikakurupuka nikahisi labda ni matapeli, ndio kitu ambacho nilikuwa nafikiria. Basi niliingia mpaka nilikuwa naangalia posti na tarehe. Kuna wengine wanaposti, unakuta posti ni ya moja, tarehe ni hii, saa ni hii. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tarehe, nilikuwa ninaangalia muda. Siku hiyo hiyo mimi ndo nikaagiza dawa, sikuwa na hela, nikakopa sehemu. Tarehe hiyo hiyo tarehe 27 na sikusahau, sikuwa na hela. Tarehe hiyo hiyo ambayo niliona tangazo, ndo tarehe hiyo hiyo nikamwagiza bodaboda saa 1 usiku. Bodaboda akaniambia 5,000 kwenda huko.
Hapo nimeshakopa hiyo hela tayari. Ninayo. Nilikaa namsubiria bodaboda, nimeshindwa hata kuingia ndani. Sasa kilichokuja kunichanganya, boda akaniletea kifurushi. Mimi nilikuwa nategemea itakuwa labda kwenye kichupa. Nikaona furushi nikasema Mungu wangu, hapa nimeliwa hela yangu nini? Kweli kabisa. Nikampigia, nafikiri ni reception, nikapiga simu. Nikamwambia dada, mbona mzigo mkubwa? Akaniambia, nenda nyumbani nitakupa maelekezo. Nimefika nyumbani nasema Mungu, hii hela nimeitoa kwa imani. Naomba unifanyie maajabu. Basi nikafika nyumbani nikafungua, ulikuwa umefungwa vizuri sana, hata boda asingeweza kuona. Nikafungua, nikakuta kuna unga, nikakuta kuna unga. Nikasema au itakuwa ni kweli. Nikakuta kuna unga, kuna ule unga uji na vile vipakato na vile 4A9. Nikakuta vyenyewe viko vitano hivi. Nikasema Mungu, hii hela nimeitoa kwa imani, mimi natumia kwa sababu ile siku tarehe 27 ile uji ulikuwa umeenda. Kwa hiyo nikashindwa kutengeneza usiku ule. Tarehe 28 asubuhi nikaanza nayo. Tarehe 28 nikakoroga uji, nikanywa, jioni nikabeba, nikaenda nao kazini. Kwa hiyo nikaanza kuuza. Kwa hiyo mpaka hapo mimi kwanza nasema tu ni muujiza, kwa sababu wanakuja watu hapo wamekasirika, wamenuna. Mimi yani mimi hata sioni, yani najisikia tu na raha, najisikia na yani kwa kweli hata siwezi kueleza. Siwezi. Yani siwezi. Kweli kabisa jamani. Nilihangaika sana tarehe 27. Nafikiri nilimaliza hela sana kwa ajili ya bando. Maana nilienda kote, YouTube kote, yani Instagram kote, yani Facebook.
Bando.
Mitandao yote mimi nilikagua. Mimi nikachukua namba, kuna namba ni ile ya reception ambayo ya 500, kuna ya 700 kwako, na ile nyingine kuna namba pale. Nikiongea naongea na kijana, mimi namtaka dokta, maana unaogopa kuongea, na wewe ni dokta kweli? Maana sasa hivi matapeli ni wengi. Unaweza ukatumia njia hiyo hiyo tu pia utapeli watu. Kwa hiyo mimi nikampa nikamwambia, angalia hii hela. Hela yenyewe nimeikopa hii hela. Yaani kwa kweli nilikopa. Hiyo hiyo tarehe 27.